Elewa unayonena we moyoni mwako, na natambua unayoeneza kwa ndugu zako. Kukimbia haikuwa nia na hilo wasi walielewa. Kukimbia haikuwa nia na hilo wazi walitambua.
Hongereni sana.
Asante.
Kwanza mnajisikiaje kuwepo leo hapa na kutumbuiza katika tuzo hizi za sinema zetu?
Tunajisikia furaha furaha sana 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 sana, na tapenda kuwashukuru mara nyingine tena hawa SZF kwa kutupa hii chance ya kuja kwa mara ya kwanza kwa Dar na kuweza kuzindua wimbo wetu huu leo kwa mara ya kwanza katika hii. Kwa hiyo tumejisikia faraja.
Ndio timu iko hivi au kuna wengine wamekosekana hapa hawajapata tiketi ya boti?
Yani hii ndo timu kwenye in front of the stage, lakini kuna timu ambayo behind the stage.
Ambayo ipo kubwa zaidi. Okay, tuelezeni tukizungumzia muziki, mnafanya muziki wa jukwani au muziki kama tunaona wanafanya vijana wa Kitanzania? Kuna tofauti kubwa hapo, ndio, si ndio?
Tofauti kubwa sana ipo.
Ninyi mnafanya muziki gani? Mmejiweka sana katika muziki wa aina gani?
Tunafanya fusion. Lengo hasa fusion, na tumeona sote ni kizazi kipya, najua tungeweza kuondoka kwenye staili zile zile, lakini sasa tukifanya kila mtu kile kile alafu maana itakuwaje? Lazima tuangalie utofauti kila siku. Kwa hiyo tumeona sisi tukae chini tuje na hii mbinu ya kwetu ambayo tunafanya fusion, ambayo tunachukua miziki yetu tamaduni Zanzibar, taarab na vionjo vingine vya kitamaduni and then tunavipiga kisasa. Aha, ndio hivyo tunapofanya fusion.
Kwa hiyo mnachukua nyimbo za zamani,
Nyimbo za zamani na style fulani hivi kama ngoma ngoma fulani hivi, kama umesikia ile nyimbo ya kwanza tulioingia nayo, unaona
Nipe kidogo, nipe kidogo. Nipe kidogo.
Inaanzaje? Inaanza tun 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 tun. Kwanza kwenye rhythm ukianza tu unakuta anapiga halindwa fulani.
Alindwa. Ah.
Aha, piga ngoma, piga piga piga. Aha.
Bwana we.
Umeona?
Dung.
Uchungu we wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, kapata tabu mashaka na kazi, ugonjwa ni suna kufa ni faradhi.
Bana, haya ni mambo ya Zanzibari, Pemba kule, ukienda Tumbatu, Chukwani utakutana. Bana, mimi naomba kofia kimoja kidogo nikiweke kidogo. Hii kofia bana, hizi ndio. Bana, hii haijanitosha, hii kubwa bana. Bana, ya kwako bana.
Hichi hapa hiki.
Hiki hapa. Hiki kidogo kimenitosha kidogo na mimi nionekane nipo katika mazingira hayo. Sasa mahadhi kama haya huwa tunayamisi sana tangu zamani kidogo tulikuwa tunasikia sikia ngoma kama hizo. Sasa mnakutana na changamoto gani katika kufanya mziki huo ambao nyinyi mnasema mmeamua kuchukua vionjo vya zamani na kuviweka katika kisasa? Mnakutana na changamoto zipi?
James.
Okay, James bwana, hebu tuambie mnakutana na changamoto zipi? Aidha kwenye masoko, aidha kwenye kuwekewa misuli, aidha kwenye vyombo vya habari, mnakutana na changamoto zipi?
Kwa kweli changamoto tunakutana nazo nyingi, lakini kwa kuwa ndo tumeanza kujileta huku kwenye media, yani ndo tumeanza kujileta kwenye media, kuja ku approach hizi Azam TV nini. Hatujawahi kurelease ngoma yoyote ikawa hewani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba labda kwa changamoto tunazoziona kwa watu maybe tunaogopa ogopa, lakini kwa kuwa ndo tumeanza kutoka, tunasubiria kwanza watu watupokee, tuone watakavyotupokea. Kama wakitupokea vibaya ndo tutasema changamoto yetu ni hiyo, lakini kwa sasa hivi tunapambana, changamoto zipo kwa sasa hivi tunapambana kingumu yani mpaka tufike, lakini kwa kuwa ndo tumeanza kutoka, hamna changamoto yoyote ambayo tume experience katika kupokelewa. Yeah. Lakini kwa jinsi tunavyojua muziki tunaofanya hauna mapokeo mazuri sana local. Like Nyumbani, muziki tunaofanya nyumbani hauna mapokeo mazuri sana.
Kuna sehemu nyingine ambayo una mapokeo mazuri mbali na nyumbani?
Ndio, ndio kabisa kabisa.
Wapi?
Nakumbuka tulienda Nigeria kwa mara ya kwanza. Tumefika Nigeria, kwanza tumeambiwa, tumepewa kama like, yani kama tumebriefiwa na saa kwamba jamani, mnaona hawa watu wa Nigeria wako real, kama hawakupendi usitegemee hata kama atakupigia makofi, wanaweza kukwambia ushuke.
Na saa fulani eh.
Ushaona? Lakini huwezi amini bro, tumepanda tumeperform nyimbo ya kwanza, huyu akisema halo halo watu halo, tunajiuliza watu wamejuaje? Watu wana na ndo mara ya kwanza tumeingia Nigeria.
Na ndo mara ya kwanza.
Umeona? Na sehemu nyingi tunapokwenda wanatupokea, yani mapokeo ni makubwa. Hata Kenya sisi tuna fan base kubwa sana Kenya, lakini Tanzania wengi wengi sana, wengi ambao wataangalia hapo ndo kwanza wanatuona, lakini sisi Kenya tuna fan base kubwa. Ushaona? Kwa hiyo nje,
Labda kwamba nyumbani hamtumii nafasi nzuri ya kujitangaza kama hivyo unaniambia, ndio kama mmeanza, lakini kumbe nje mnakwenda na mnafanya vizuri.
yani mimi nimesemaje, ndo kwanza tunaanza, lakini hatuja experience hiyo changamoto, lakini tunaona kuna watu wanafanya muziki kama tunaofanya na mziki huu sio sisi tu ndo tunaofanya, wapo wengi wanaofanya na mapokeo yani sio kama huu, lakini mziki wa live, unajua mziki ule original ile, kwa sababu unajua tuna miziki yetu sisi wa East Africa, tuna root zetu, unajua Tanzania, Kenya, Uganda, tuna maadili yetu.
Maadili na vitu kama hivyo.
Ushakumsikia Koffi anaimba reggae? Ushakusikia? Haujawahi kusikia? Lakini nipe identity ya mziki wa Tanzania ambao umetake over Afrika au duniani.
Ilikuwa takeo tu.
Takeu tu. Uko wapi mwingine? Nani anayefanya mziki ambao una identity ya Tanzania, una identity ya East Africa, umetake over duniani kama Bolingo, wanaofanya kina Faridu?
Nyinyi mtafanya nini kuhakikisha hiyo identity ya Tanzania inapatikana duniani kote?
Bro, narudia tena maneno yangu. Kingumu. Unajua kingumu? Hao walianza chini. Na sisi tumeona hapana. Unajua siku zote kitu cha uongo siku zote unakuwa mtamu kuliko ukweli. Yaani wewe watokee watu negative afu enjoy positive, hautopokelewa. Lakini ukipambana, yani kiurahisi, lakini ukapambana ukapambana, we babu, giza ukiwasha tochi giza linakimbia.
Napambana hela yote.
Yaani unapambana kingumu.
Haya, ngoja nizungumze na mrembo mwingine. Naona mko warembo wawili, alafu timu ya wanaume kama iko haija balance hivi, yani mmoja kwa wawili, alafu sielewi. We kwa hiyo wewe pale ukisimama na chief pale mambo yanakwenda vizuri.
Mimi
Yaani wewe ukisimama pale, najua sauti za watoto wa kike ziko mbili, mtaweza kushindana mabezi ya jamaa.
ndio.
Mko vizuri?
Tushawapita.
Mko vizuri?
Tushawapita, sema ninja.
Bwana, neno lenu moja katika tunzo hizi za sinema na labda nyinyi mlichokiona na nini maoni yenu kwa mwaka ujao.
Kwangu mimi labda kila mtu atakuwa ana la kwake, lakini kwangu mimi yani ni tunzo nzuri ambayo Azam ama SZF nitakiwa waendelee, kwa sababu hii itaendelea kuwapa changamoto wasanii wa filamu waweze kuona thamani yao, umeona, waendelee sana, ila katika maboresho mwakani waone tuone, na nimependa mara hiyo wamejitahidi wafanye more live hata kwa Bongo Flava. It's a very good thing. Lakini zaidi nimeona challenge kwa locally kufanya mziki wa live na kwenye sound system kila kitu bado is still weak in Tanzania. Kwa hiyo ndio maana pia nimeona kumbe okay, ndio maana hatuwezi kufika international kwenye ile picking ambayo inatakiwa tufikie kwenye picking. Kwa hiyo tuanze kubadilika na tuanze kufanya vitu vya ukweli ili soko letu lizidi kukomaa. Kwa hiyo next time sound iwe bien.
Haya basi, hapa nitaanza na moja moja, utaniambia jina lako, utaniambia na wewe maoni yako kuhusiana naye. Bwana, huyu jamaa ndo kaniazima kidubwasha hiki, na kama atakuwa amenibariki, Mungu atambariki zaidi. Akienda kule Zanzibar atapita vizuri pale Nungwi. Jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Gora au kipenda naita Gora Gora, ni mpiga kanuni katika bendi hii.
Okay, tuambie maoni yako kuhusiana na tunzo hizi.
Maoni yangu mimi nitazungumza kwa upande wa music kwa sababu Ndio ambayo
Kwani sasa hizi tuzo ni kwa ajili ya waigizaji. Mziki utazungumzia, lakini kwanza tuanze katika waigizaji, kwa sababu tumeona kuna wengine wanalalamika, wengine wametoka hapa jicho limewatoka, yani kwamba da hawaamini kabisa kwamba vijana wadogo wamechukua tuzo alafu wao wakongwe wameendelea kuwa wakongwe.
Ndio. Mimi naweza kusema kwamba mchango wangu kwamba hao ambao wamepewa tunzo sio kama wao ndo washindi, isipokuwa tu wamestahili tu kupewa kwa muda huu, ila na hao ambao walikuwa hajapewa basi wasife moyo, kwa sababu siku zipo, waweze kukaa na mabuku chini waandike vitu ambavyo viko vizuri ni vya kwetu, labda tuseme kama wachukue vitu waingie katika sana utamaduni, ndio vitu ambavyo vinatoa kiki, kwa sababu wakisema waingie katika masuala kwa upande wa wenzetu, wao wako mbali sana. Kwa hiyo warudi nyumbani waweze kucreate vitu ili waweze kuingiza sokoni na kuweza kupata tunzo na wao.
Haya, katika muziki kidogo
Katika music naweza kusema kwamba mara hii kuna changamoto ya sound check. Yaani tumepata shida sana kwa sababu kama jana tumelala late sana yani. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa mara nyingine walikuwa, kwa sababu kuna mvutano baina ya watu wa stage na watu wa sound. Kwa hiyo kwa mara nyingine watu wa stage labda waanze kuweka vitu vyao sawa, baadaye labda watu wa light pamoja na sound wafuate, yani kwa siku yao nyingine waseti vizuri kwa utulivu ili mambo yaende kwa wakati na yani viende vizuri yani. Kwa hiyo huu ni mchango wangu tu.
yaende barabara.
Barabara.
Haya, jina lako nani wewe?
Naitwa Rahma.
Haya, nini maoni yako kutokana na sinema zetu, tunzo hizi zilizotolewa leo? Unadhani kuna michezo imechezeka mpaka kina Wema kukosa hizi tuzo?
Hapana, yote imekwenda poa tu.
Ni halali kabisa. Imekwenda poa. Asante sana. Haya, bana mkubwa, hebu niambie, jina lako nani?
Mimi bwana naitwa Sam Groove, ni mpiga gitaa la bass katika bendi ya Siti and the Band.
Bana, kwanza haya mapigo nini? Haya mapigo ndio mapigo yenu au leo ndo mmekuja kukamua? Yani leo ndo mmeamua kuja na mapigo kama haya leo?
Mapigo mavazi yani.
Yani fulu mwanzo mwisho yani.
Haya bwana, haya sisi ndio mapigo yetu, na ajabu ukiangalia kiundani utaona hapa kuna asili fulani ya sehemu fulani ya Tanzania. Aha, hayo ni mapigo yetu, na sio haya tu, tuna mapigo mengi
Wapi Mwanakwerekwe au Michenzani?
kote kote, mradi tu ukipanda maji, kipanda boti tu.
Bana, ushaona atakuwa kama Yesu ndugu yangu, kipanda maji.
Lakini sisi watu wa Zanzibar tunaoga hivyo, tunaoga, unaweza kuyachapa. Tumia. Aha.
Kwa hiyo unaizungumziaje tuzo kwa ujumla?
Bana, kwa ujumla kwanza napenda kuwapa pongezi, ni kitu kizuri na kitu kikubwa kwamba nchi yetu inaelekea sehemu fulani ambayo ni nzuri katika hii soko ya filamu na sanaa kwa ujumla. Mimi wazo langu nilikuwa na shauri, jua tuna vipaji vingi sana ambavyo vinahitaji kwenda kuchukuliwa na kuletwa, tofauti na watu ambao wengi wanajielewa na wanaelewa kuna Azam natakiwa niingie kwenye internet ni nini, lakini mimi naamini kuna vipaji vingi sana ambavyo vimejificha huko, vinahitaji mtu wa kwenda kuvichukua na kuviweka hapo.
Nyinyi mlikutana vipi?
Sisi wengi tumekutana kwenye chuo cha mziki kinachoitwa DCMA pale Zanzibar, ni chuo pekee cha mziki. Kwa tulianza pale kusoma, baada ya kumaliza masomo, baadhi yao walimaliza, wengine bado wanaendelea kusoma. Tukaona hii elimu tuliyopata, hebu tujaribu kufanya kitu ambacho kitaweza kuleta mapinduzi kwenye hii tasnia ya mziki na hivi vitu tulivyojifunza. Ndio tulikutana hapo tukaanza safari hiyo.
Bwana, shukrani sana. Okay, huyu ndio mwimbaji mkuu. Sogea hapa kidogo tuzungumze. Na nafanana naye kutokana na mimi nimepiga vitu vyao. Kwa hiyo inawezekana mimi nikajitia mpiga drum au mpiga nini, lakini nimeibia tu. Jina lako kamili ni nani?
Amina Omar Juma.
Amina Omar Juma. Mashallah. Sasa Amina, hebu nieleze siri kubwa ambayo wewe imekufanya wewe ndio kuwa mwimbaji kiongozi katika kikundi hiki.
Swali zuri hilo. Kwa sababu napenda kuimba na nimefanya jitihada kwa miaka mingi sana.
Ulichaguliwa, umejichagua au imetokea?
Kwanza nilijichagua mimi mwenyewe. Alafu na wenzangu wakaniita wakasema tufanye hichi kitu, yani ikaanza hivyo, ikawa hivyo.
Haya,
Unajua kitu kizuri siku zote kinajiuza.
kinajiuza.
Kwa hiyo naturally unakuta mambo yanaenda.
Hongera sana. Unaizungumziaje tunzo kwa ujumla?
Tunzo nitapenda tu as if waendelee Waendelee na kitu kizuri.
Waendelee kuwapa watoto.
Yaani wamefanya kitu kizuri sijapata kuona. Kwa sababu kila
Mbona kama mmefurahi sana wape watoto tu basi,
sana sana, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Mimi kila siku hiyo ni changamoto.
hata kama hawezi.
Hiyo ni kitu kizuri kusema unaanza na mtoto. Kila siku mimi nasema kila siku lawama kwa serikali yangu. Nasema ukitaka kuleta taifa la baadaye uanze kutengeneza tokea, tunasema samaki mkunje yungali mbichi. Kwa hiyo SZifu, yani they're so intelligent. Wameona hapa.
Lakini kweli kwenye msanii wa kiume mtoto, msanii wa kike mtoto, kweli.
Yani uone mara hii kunajua kila siku kuna theme. Unaona kila siku kuna theme. Kwa hiyo lazima mara hii
Kwa timu ya mwaka huu ni mtoto kwanza.
mtoto kwanza. Pengine mwakani utasema mwanamke kwanza, which is perfect.
Utachukua wanawake tu.
Usishangae.
Hatari sana.
Usishangae, yani usishangae. Wamewekeza, wanajaribu kuwekeza ili leo wazee waanze kuona da, inabidi kumbe kuna umuhimu wa watoto kuanzisha. Na kiukweli tukitaka kubadilisha jamii, tuanze na utoto. Sisi tunachelewa hapo, ushaota meno 32 unakuja uanze kulishika gitaa. Ushaota meno 32 ndio uanze kufanya nini? Ni ngumu, lakini tungekuwa tokea wadogo tunaanza. Sasa hivi Tanzania ingekuwa ni nyingine kabisa.
Wewe ni mdada, unawaambiaje kina Wema, Mona Lisa ambao wameshindanishwa na binti mdogo akaja akawamwaga? Unawaambiaje? Maana kama ameondoka hapo kama wamekata tamaa hivi, inawezekana wakaacha kuigiza kuna wengine.
Kiukweli mimi hamna kitu, sio yani kwa Wema, kwa nani wote, kwangu mimi ushauri ni hivi, hamna kitu kizuri katika maisha kama changamoto. Lazima tupende changamoto. Na kila inapotokeza changamoto unasema unajifunza. Usipende kila siku wewe uwe like, unaona kila siku mtu unaamka asubuhi chini ya mtu unakuta laki laki. Huoni haja ya kwenda kufanya kazi kwa bidii. Unajua mimi nikilala nikiamka nitakuta tu hela. Lakini changamoto kama hizo unazopambanishwa, wewe ndio inabidi uchukue changamoto na ujiulize kwa nini, wapi nimekosea, ama wapi nitafeel hii gap, ama huyu kanipata hiki, mimi nifanye kitu gani. Wakichukulia kwa hasira ni watakuwa wamekosea, lakini wakichukulia kama changamoto wanaweza wakafika mbali zaidi walipo sasa.
Asante sana Bi Amina na hongera. Haya, tumalizie malizie. Bwana, jina lako nani?
Mimi naitwa Razaki. Ni yeah.
Razaki. Yaani Raza funguo au Razaki umeunganisha?
Yeah. Unajua kwenye mziki pia kuna funguo vile vile.
Sasa tunataka nijue kwamba Raza funguo, Razaki.
Hivyo hivyo tu. So ilikuwa yani maendeleo yamekuwa ni makubwa zaidi, yani ilivyokuwa mwaka jana na mwaka huu ni tofauti kabisa. Nimependa sana yani. Yeah.
Kwa hiyo watu walivyochukua dogo dogo wewe ndio umependa sana.
Yani hiyo ni jambo la kawaida mbona? Ni jambo la kawaida.
Hivi wewe unawafahamu wale?
Wale sijawahi kukutana nao lakini yeah.
Wala hujawahi kuona movie zao? Hatari sana hii. Haya, asante sana Razaki. Ngoja tumalize na jamaa huyo wa mwisho. Jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa James Clement Simon au Jimmy the Drummer.
Bwana, wewe kitu chako kwa kinaonekana tofauti na wenzako. Kina utata kweli kweli.
Hiki cha
Inaonekana wewe ni mtata vile vile.
unajua bwana, unajua katika bendi nyingi ukiangalia wale wanapiga drum wale wanakuwa kidogo wa tofauti fulani hivi. Yaani lazima wawe na kitu fulani wamekiadi ambacho kinakuwa cha utofauti. Kwa hiyo ndio maana unaona tofauti tofauti.
Okay. Haya bwana, mpiga drum. Tuambie unazungumzaje tunzo hizi? Changamoto, maneno mbalimbali ambayo yanazungumzwa, manake kabla tujaondoka tu katika ukumbi huu tayari maneno yanazungumzwa na wewe mwenyewe umeshuhudia. Unadhani kuna ubaya wowote kuwapa wasanii wachanga na kuwaacha wasanii wakubwa?
Hapana. Mimi nafikiri unajua hii masuala ya tuzo hizi before hata siku hii ya hii event haijatokea, kulikuwa kuna utaratibu fulani wa kupiga kura nini na nini. Kwa hiyo unakuta wale majaji au ile system yenyewe inazingatia hivyo vitu. Kwa hiyo whether wale watoto wamedeserve kwa sababu ya kura nyingi au kwa sababu ya I don't know, but I think watu walioandaa sio watu wajinga mpaka kuwapa wale watoto na asilimia 100% kwamba wamedeserve kupewa zile kwa namna yoyote, lakini wamedeserve kupewa zile tuzo. Yeah.
Bwana, asante sana. Labda neno la mwisho sasa tumalize, maana tushazungumza mengi.
Neno la mwisho ni kuambia watu haya ni mapinduzi mapya wanayotuona.
Ni bendi mpya kwenye masikio ya watu kwa especially hapa Dar es Salaam. Lakini Jina wajue sisi ni Siti and the Band, SITI, Siti and the Band.
Jina la bendi?
Tumetokea Zanzibar na tumekuja kufanya mapinduzi katika mziki wetu, kuona jinsi gani tutaweza kufikisha more international zaidi kwenye ile picking point inayotakiwa. Na kwa sasa hivi ujio huu mpya, leo tumezindua nyimbo yetu mpya ambayo inaitwa Nielewe, ambayo video.
Tumezindua video, sio nyimbo.
Okay, video ambayo
Na kama ni mmoja ni wimbo, si ndio jamani?
Ni wimbo.
Wimbo ambao unaitwa Nielewe. Watu waingie tu katika social networks, especially YouTube right now, tayari upo tayari online, waandike tu Nielewe Siti and the Band SITI, wimbo wetu huo mpya, waende wakaone mabadiliko gani tumeyaleta katika mziki wetu huu industry ya Tanzania, na wasiache ku Aha.
Subscribe.
Wasiache?
Wasiache kusubscribe.
Haya, asante sana bwana. Hawa ni Siti and the Band kutoka Zanzibar, na nafikiri umeona wenyewe combination nzuri kabisa kwenye mavazi, namna jinsi ya walivyojiweka, ni wasanii wa